Baina ya mbari mbili katika eneo la Rhamu pia yamesababisha wenyeji kuachwa bila makao. Shirika la Msalaba Mwekundu limefika kuwasaidia waathiriwa.
Milio ya risasi ilianza kusikika kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi na kupelekea hofu kuenea mjini Mandera. Wasiwasi huo ulipelekea makabiliano kuanza baina ya mbari mbili za Degodia na Gari katika eneo la Rhamu, kaunti hiyo ya Mandera, hali iliyopelekea watu wawili kuthibitishwa kufariki nyakati za asubuhi kutokana na mapigano hayo, huku watu watano wakipata majeraha mabaya. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini wamewasili eneo la Rhamu kuwasaidia wenyeji walioachwa bila makao. Yadaiwa vita hivyo vya kimbari vimesababishwa na wanamgambo kutoka taifa jirani la Ethiopia.
This morning, serious battle is going on in that town by a militia from across the border of Ethiopia.
Viongozi kutoka kaunti ya Mandera wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kukabiliana na mashambulizi dhidi ya wakazi wa Mandera. Hii si mara ya kwanza kwa mapigano haya kujiri. Itakumbukwa mwaka jana eneo hilo lilishuhudia mapigano ya mara kwa mara yaliyosababisha maafa. Hali ya utovu wa usalama katika maeneo ya kaskazini mashariki imeonekana kukithiri, huku mapigano na mashambulizi yakishuhudiwa pia katika kaunti ya Garissa. Kutokana na mashambulizi haya, baadhi ya viongozi wa Mandera wamewalaumu wenzao kutoka kaunti jirani,
We are not privy to the discussions that took place when they visited. The reports we got initially was that the visit was supposed to be for peaceful purposes. However, the results of what has come out after they've left Rhamu, and immediately they arrived in Mandera town from Rhamu, was escalation of conflict.
huku wakiitaka serikali kuufunga mpaka wa Kenya na Ethiopia kwa sasa. Agnes Penda, KTN Leo.